Lakini wewe umeombewa, warudi kupapasa na kufikiria, na hili tumbo langu hili litapona lini?
But you've been prayed for. You go back passing your hand and thinking deeper. My stomach here. When will it be healed?
Maombi yote yanayofanywa, mimi nilirogwa na nani?
All the prayers conducted. Who bewitched me?
Warudi kusikiliza mishipa na ishara unazisikia humo ndani, huko ndio kupapasa huko, na huko ndio kufikiria huko,
You go back feeling your muscles and the signs you feel in your body. That's what you're passing. And that's what it means to think deeper.
na kuendelea kuogopa. Uliambiwa usile hiki, usile hiki.
And still fearing you're told not to eat this and eat this.
Ndio mlisikia huyo baba na mwanawe aliambiwa asile vya mafuta, akasema leo tumkarangie.
That's why you listen to this father here with the child. He was told not to eat any food with the fats. Today we fry for him.
Amen.
Amen.
Maana yake hawapapasi wala hawafikirii, wakaona mwana amekula na hakutapika,
That means they never thought. They never thought anymore. He saw the child eating and not vomiting.
uzima ukaingia kwa mwana
Wellness came to the child.
na moyoni kuwa na amani.
And in his heart, having peace.
Basi shaka ndio inafanya wengi hawafikii mema.
That is it. Doubt is making many not to attain the good things.
Kilichonifanya mara ugonjwa unarudi ilikuwa sasa ni hili la mwisho hili linasema, mumeomba kweli, lakini sameheni msiwe na neno juu ya mtu.
What made me, at times the disease is coming back. It says, you've prayed truly, but now forgive, don't have anything against anybody.
Kwa sababu ya laana ikawa mara narudiwa.
Because of a curse, every time I was on and off, I see the healing, but at times on and off.
Nimeona kupona lakini mara narudiwa. Maana roho yangu ni ya manunguniko na malaumu.
My soul was murmuring and blaming.
Hiyo laana ikawa bado imenikalia mimi.
The curse was still stamping on me.
Lakini kupona nimekuona.
But I was healed that time.
Lakini laana ya manunguniko
But a curse of murmuring,
nikawa sijafikia kuweza hili neno kusamehe.
I did not attain this word, forgiving.
Unaweza kuchelewa mema kwa sababu mtu wa shaka wa kupapasa
You can be late because you're one of doubt.
na kufikiria.
Passing your hands and thinking.
Ndio nimekwambia leo asubuhi nimepata mwalimu kule nyumbani.
That's what I told you this morning. I got a master in my place.
Anasema missionary akaniombea, akaniambia mwana usipapase.
She says, missionary prayed for me and told me, daughter, don't pass your hand.
Nilikuwa kila saa kidole changu.
I used to pass my hand even in class.
Hata niko darasani ndio saa. Mimi hapa nitajibu swali lakini mkono mwingine uko hapa.
Yes, sir, I'm here. But my other hand is passing because I'm surprised this swelling here.
Maana nashangaa huu uvimbe huu utaondoka lini huu?
When will it disappear?
Sijui itakuweje mimi.
I don't know how will I be.
Sijui uzee wangu wote nitakuwa na hii kitu.
I don't know how will I grow old.
Lakini akaniambia nimekuombea, usipapase wala usifikirie tena.
But he told me, I prayed for you. Don't pass your hand and don't even think more.
Na anasema nami nikatii, sikupapasa.
And she says, I obeyed.
Nilipotoka hapo sikufikiria tena wala sikupapasa tena.
From there, I never thought anymore. And neither did I pass my hand anymore.
Nikawa na amani, nimepona.
I had peace, I've been healed.
Siku mbili tatu ameenda.
2-3 days, I was okay.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Kasema kumbe ndio pale hapakamiliki, kumbe napapasa na pale.
I said, so I'm not complete here because I'm passing my hand around.
Nikajifunza mimi, oh, kumbe silaha ni usipapase tena usifikirie.
I learned something there. So the weapon is not passing your hand. Again, don't think.